Maana ndio maana tunasema hii ya kufuta ni rahisi zaidi, ukimaliza kufuta utanawa zako mikono, safari imeisha, unaiweka sehemu salama, unasubiria siku nyingine kwa matumizi. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kubwa sana ya hii na barakoa ile ambayo ya kuvua. Lakini tumegundua, tumekutana na changamoto nyingi mpaka kufika hapa. Hizi barakoa za kutengeneza, kila fundi amekuwa mtaalamu, tunajua. Kwa sababu ilikuwa ni kila mmoja atengeneze anavyoweza. Kwa kweli wizara pamoja na serikali kwa ujumla ilitoa mwongozo wa jinsi ya kutengeneza barakoa, lakini unajua sasa changamoto ya sisi kama wenyewe wa Tanzania, kila mmoja aliona ni fursa akaanza kutengeneza. Fundi yote aliyekuwa mwenye cherehani anaweza kusukuma, kila alianza kusukuma na kutengeneza. Sasa utakuta kuna wakati mwingine kitambaa kilivyoshonwa, kilivyokatwa kinakuumiza, yani kimekaa kimeziba pua na mdomo, lakini sehemu nyingine ziko wazi, au amejipima ile mikanda masikio yake yeye. Sasa kichwa chake kinawezekana kilikuwa kidogo fundi wakati anajipima, lakini atazitengeneza kulingana na yeye. Akija kuziuza, wewe unayenunua mwenye kichwa kidogo kikubwa, itakuumiza masikio, itabidi uvute sana masikio. Kwa hiyo unakuta comfortability inaondoka. Lakini pili, tumeshuhudia kwa sababu zinauzwa kila sehemu, zimewekwa kwenye fungu, mtu anakuja anajaribisha, anavaa, anavua na hii haijanipendeza, anashika.